Na hii inaridhishwa na ripoti hii? Hakuna. People are not serious. Mimi ni kiongozi, lakini ni kiongozi mtendaji. Nasoma kila ripoti. Hapa kuna ripoti moja kuchukuliwa, nyingine nimerudisha. Mashauri, hebu nyanyuka.
Ya Mbweni.
Nimerudisha ripoti ya wapi?
Mbweni.
Wapi? Mabwepande. Kaja kuchukua diwani hapo nje. Nimemtimua kule. Na hii naitimua, nairudisha. Mbonde nyanyuka. Afisa mtendaji njoo. Hatuwezi kwenda kwa mazoea. Mimi sio mimi, yani siko hivyo. Siko hivyo kabisa. Na mwenyekiti huyo hayuko hivyo. Kwanza ripoti ilibidi isomwe halmashauri kuu ya kata. Naomba nieleweke. Mnanisikia wajumbe? Ndio. Ripoti ilibidi isomwe halmashauri kuu ya kata. Iwe discuss. Kama kuna tatizo pale watasema. Kile ndo kikao halali cha kusomewa. Mnaelewa? Lazima mjue majukumu yenu. Katiba hii inatamka. Kwa nini mnataka kupokwa madaraka? Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akasoma halmashauri kuu ya tawi. Na sio yani tunamuomba aje. Yeye ndio amfuate katibu amwambie nataka kuwakilisha ilani, niitie kikao cha halmashauri kuu. Unanielewa Mbonde? Hii lazima lifanyike. Haiwezekani MNEC anakuja leo hapa ndio kikao cha kamati ya siasa kimekaa asubuhi. Ujinga, huu ni ujinga kabisa. Ilibidi kasome huko, kama kuna marekebisho yote ikafanyike huko, na nyie ndio mkubali. Sijui naeleweka eh? Sasa msitake mpoke madaraka. Mimi nimeipitia hiyo ripoti na kuna vitu nimeviorodhesha. Swala la mikopo, nilikuwa nategemea uniambie kwanza mzigo uliokuja hapa ni bei gani katika kata ya Mbweni, milioni 200, 300. Lakini vikundi vilopatikana ni vingapi? 150. Vilopata ni vingapi? Vilokosa ni vingapi? Na kwa nini vimekosa? Lakini ripoti hiyo iende ikachambue pia analysis ya kwa mtaa. Mtaa huu vikundi vingapi vimepata kwa majina ya vikundi vile. Inaeleweka eh? Ehe. Mtendaji ulivyokuuliza akakwambia nini? Iko sawa?
Iko sawa.
Utaichukua wewe, utaondoka nayo. Mimi sitaichukua hiyo ripoti. Ili ikija ikasomwa hapa, tukiambiwa kikundi namba 1 2 3 kinatoka mtaa fulani, nyie mseme kweli tunawajua hawa au hatuwajui. Si ndo maana yake? Sasa hiyo hakuna. Mbone my friend, you are not serious. Swala la pili, wazee, nilitegemea vile vile liandikwe. Wazee wangapi ambao wanakidhi viwango kupewa kadi za matibabu, si ndo maana yake? Katika kata ya Wazo, ya kata ya Mbweni. Wazee wangapi wametambulika? Wangapi wamepewa? Wangapi hawajapewa? Kwa nini? Hilo swala ni utekelezaji wa ilani ambayo anainadi mwenyekiti wetu taifa ndio anaishika leo, si ndo manake? Sasa huku chini sisi tuna yumba yumba tu. Bwana mkubwa kule anapiga kazi. Yaani mimi nakwambia kwanza hakuna chaguzi ambazo zitakuwa rahisi kama za 2020 kwa kazi anayoifanya bwana mkubwa. 90% ya kazi ameshaimaliza. Hii 10% sisi ndo tunaleta mbwembwe hivi. Sasa mimi kama sijatumbuliwa kule taifa, mimi natumbua na mimi huku kwanza. Ile akiniita kwenye kikao Dodoma mara vipi na mimi nishatumbua kule mzee. Hebu nisamee kwanza. Niende nikamalizie kazi. Swala la elimu. Nilitegemea utaniambia wafaulu walikuwa wangapi hapa katika miaka hii? Wangapi wamefeli? Wangapi hawajafanya mitihani? Hiyo ndo analysis mimi nataka kuiona. Usiniambie tu kuna shule 4. Mimi najua kuna shule 4. Kuna mtu asiyojua kuna shule 4? Kuna mtu asiyojua hapa kuna shule 4? Hatutaki mistake kuona kuna shule 4.
Kama ni shule nne, taarifa hizo nitamwambia mkurugenzi aniletee tu ofisini kwangu. Mbweni kuna shule ngapi? Swala la miradi, kuna miradi ambayo inaendelea hapa sasa hivi, nataka nijue miradi hiyo itaisha lini, bei gani imetengwa na imefikia hatua gani? Sio inaeleweka eh?